Kwa jina naitwa Dr. Adriano Pamaini, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma katika idara ya Physics. Tupo hapa kama sehemu ya kuonyesha ubunifu wetu ambao tumekuwa tukifanya, na hiki unachokiona mbele yako ni rocket ambayo tumeibuni. Tupo nayo, tunaendelea kufanya majaribio mbalimbali. Rocket nyingi zinakuwa na changamoto zinapoenda hazifiki sehemu unayotaka. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya, kwanza tulianza kwenye software, kwenye kompyuta, tumekuwa tukiboresha na tumefanya majaribio kadhaa, na sasa angalau inaweza ikaruka vizuri kwa uelekeo tunaotaka. Kwa ndio kusudi, na kusudi la rocket ni kwamba ni kubeba vitu kupeleka angani, kwenye anga za juu. Na sisi tunajaribu kuangalia kwamba wakati huu unaweza kuwa na rocket inaweza kabeba baadhi ya vifaa, kwa mfano tunaweza tukatengeneza kemikali kwa ajili ya kuleta mvua. Kuna mawingu ambayo kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa hayaleti mvua. Kwa hiyo hiki kifaa kinaweza kikatusaidia pia kwenda huko. Ikifika huko kinaweza kikafanya reaction ambayo inaweza ikasababisha mvua pia ikanyesha ili ikaweza kushuka. Lakini pamoja na mambo mengine, kuna vifaa mbalimbali kama vya satellite. Kwa sisi tunafanyia utafiti na tunaendelea na majaribio haya. Tumefanya majaribio kadhaa, tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kutekeleza hilo. Asante. Inawezekana kwa sababu mojawapo ya of course makombora hii inabeba, inaweza kabeba makombora, inaweza kaleta satellite. Kwa hiyo ndio maana tunafanya utafiti huu, na ukiangalia tunatengeneza kwa kutumia material ya kwetu. Kwa hiyo inawezekana kwamba makombora ukayabeba yakaenda, na uwezo ukafikia hatua hiyo bila kufanya nini? Bila kufanya majaribio haya. Haya ndio majaribio tunafanya. Sasa hivi kama ninavyosema, tumefikia hatua nzuri. Sasa hivi tunai control, yani tunaitawala kwamba sasa tunataka uende uelekeo huu. Wakati huo mwanzoni ilikuwa unapeleka ilikuwa inaenda uelekeo mwingine, lakini sasa hivi tumefikia hatua nzuri. Na tumekuwa tukifanya kwenye kompyuta, tunatengeneza, tunaangalia parameter, tunakuja tunatengeneza, tunarekebisha, na sasa hivi inaenda vizuri. Kwa hiyo ipo siku ipo tunaweza kufanya mambo haya. Asante sana.
Changamoto kubwa sana za afya hasa kwenye maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza kwenye researches na kwenye muonekano wa nchi imekuwa ni kiwango kikubwa sana. Tukaangalia chanzo hasa ni nini na tukagundua chanzo kikubwa kinasababishwa na vitu vikuu viwili, miongoni mwao ni chakula, ulaji usiokuwa wa kufuata utaratibu, pamoja na mfumo mbaya wa maisha. Kutokana na tatizo hilo, Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuja na kutoa elimu ya afya ya lishe. Lakini kabla ya kutoa elimu ya afya ya lishe inabidi tufanye screening au tufanye assessment ya vyakula. Hapo tutaangalia urefu, tutaangalia na uzito. Baada ya kuangalia urefu na uzito, tutafanya hesabu ya uwiano wa urefu na uzito au kitaalamu wanaita BMI. Baada ya kuona cut off yake ambayo iko kwenye hali gani ya lishe, kama ni chini ya wastani unaohitajika under nutrition, tutakushauri jinsi gani ya kuongeza uzito. Kama ni normal, tutakushauri jinsi gani uweze kubakia kwenye hiyo hali, kwa sababu ni hali nzuri ya kiafya. Lakini kwa wale ambao wamepitiliza itakuwa ni obese au overweight. Hiyo ni miongoni mwa risk factors au viashiria vya kupata maradhi mengine yasiyokuwa ya kuambukiza kama pressure na sukari. Tutakupeleka kukupima pressure na kupima sukari. Baada ya kukupima pressure na sukari, tutasubiria majibu. Majibu yatakapokuja kama sio mazuri, yupo daktari atakushauri na atakupa dawa pale inapohitajika. Na baada ya hapo utakuja kwenye meza ya ushauri wa afya ya tiba au afya ya lishe. Tutakushauri kuanzia jinsi gani ya kula, lakini pia tutakupa elimu ni makundi ya vyakula yakoje, kwa sababu watu wengi wanakula lakini hawajui wanakula nini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi.
Wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.